Neno pekee la kwanza ambalo tunapaswa kuanza nalo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, hakika tokea tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2025 na sasa tuko tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2025, takriban siku 30 tu zimesalia tumalize mwaka 2025 na tuitafute 2026. Kwa neema zake Mwenyezi Mungu, hakika tutauona mwaka 2026 tukiwa pamoja nawe mfuatiliaji wa Data Sports. Karibu ndani ya Data Sports, wakati mwingine tena mzuri wa kupeana taarifa nyingine nzuri ya kimichezo. Mambo yalikuwa ni mengi mno weekend hii, kuanzia siku ya Ijumaa Young Africans wanapata sare kule nchini Algeria mpaka siku ya jana ikawa mwisho, mnyama Simba anaambulia tena kipigo kingine kule nchini Mali anakotoka golikipa wa klabu ya Young Africans Djigui Diarra na kiungo wa zamani wa klabu ya Simba na sasa ni kiungo wa Azam FC Sadio Kanouté. Karibu ndani ya Data Sports. Lazima hilo ndo nianze nalo kwanza na nikukumbusha kuhusiana na ruta safi za Yasi. Kwa takriban shilingi 105,000 tu unajipatia ruta safi za Yasi kutokea hapa Data Sports. Ruta hizi ambazo zina sifa kama vile kuwa na betri ndani ambalo linadumu kwa muda mrefu, spidi ya hali ya juu, unajua ile spidi ya umeme, yani ukishawasha switch tu chapu unawaka, hiyo ndio spidi sasa ya router kutoka Yasi. Lakini kingine kizuri kutoka kwao ni kwamba router hii ya Yasi bwana, ukinunua tunakupa mwezi mmoja bure. Hautozipata kwingine zaidi hapa Data Sports. Kwa hiyo wasiliana nasi ujipatie router safi ya Yasi. Alois Sagara, tarehe 1 mwezi wa 12 ni siku ambayo mimi nilizaliwa.
Yes.
Kwa hiyo leo ni birthday yangu.
Ah, happy birthday bro. Mwenyezi Mungu akujalie maisha marefu, uendelee kusalia Data Sports, lakini pia ikitokea uko sehemu nyinginezo kwa juzu watu habari za kimichezo zaidi.
Yep.
Unajua tasnia yetu ni uwanda mpana mkubwa kidogo, kwa hiyo ipo si kwamba tukakuta unafanya uchambuzi na gwiji wa Arsenali Thierry Henry, yes, pale Emirates ya Our Iron Lights.
Ina Thierry Henry pale. Iron Right pale.
Kwa hiyo itakuwa inavutia zaidi kwa sababu unajua ndoto yako siku moja ni kufika Emirates, na ulisema mwakani utaelekea kule.
Bwana. Ya.
Kwa hiyo tuombe uzima.
Yeah, inshallah. Inshallah, inshallah. Bwana, karibu ndani ya Data Sports, birthday to me Florence Renatus, na tunaanza hivi.
Yeah.
Mambo yalianza siku ya Ijumaa.
Yes.
Young Africans alikuwa na kibarua kule nchini Algeria na kufanikiwa kupata sare. Nasema alifanikiwa Young Africans kwa sababu malengo yalikuwa ni kupata ushindi kwa namna ambavyo nimsikiza Pedro Goncalves, lakini baadaye wakaambulia kupata sare pacha ambayo inamfanya Yanga katika group B aliyopo, group ambalo linaonekana kuwa group hatari katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, yeye kushika nafasi ya pili, na huku ambaye anaongoza grupu hilo akiongoza kwa tofauti ya magoli tu ambaye ni Al Nation.
Yeah. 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 Al Ahly.
Tunaweza tukaanza kwa sababu mchezo tulishautazama kwa kina zaidi.
Yeah.
Alois, tunaweza tukakubaliana ya kwamba taswira ya group B kwa sasa hivi inaweza ikasalia vile ambavyo tunaiona.
Yes, sitarajii maajabu makubwa, ila itategemea sasa. Unajua Yanga hajacheza mchezo na Al Ahly, kwamba tukishashuhudia walau mchezo mmoja utatupatia taswira, kwa sababu ukitazama wapinzani wao hapa nawazungumzia JS Kabylie pamoja na AS FAR Rabat, ni wapinzani ambao pia bado hawatabiriki.
Ndio. Sawa.
Pia tusubiri mechi kati ya AS FAR Rabat pamoja na JS Kabylie, Yanga dhidi ya Al Ahly itatupatia taswira kamili ya kundi kabla ya kuendea sasa zile michezo ya marejeano, kwamba kwa mfano Yanga atacheza na Al Ahly game mbili, kwa maana ya nyumbani na ugenini.
Na next game wanaenda Cairo. Inshallah nadhani Januari mara baada ya kupita kwa michuano ya AFCON.
Yes, AS FAR Rabat, yes.
Next kwa mtazamaji wa Data Sports tumwambie next game Young Africans.
Na hiyo ni around tarehe 22 au hadi 23 watakutana, ndio unarejea rasmi michuano ya Ligi ya Mabingwa Afrika pamoja na kombe la shirikisho.
Yep. Barani Afrika.
Kwa hiyo tusubiri hiyo michezo, AS FAR Rabat dhidi ya JS Kabylie, Yanga dhidi ya Al Ahly. Wakishacheza hiyo michezo itatupatia taswira kamili kuiendea sasa michezo ya marejeano, kwamba Al Ahly aje Tanzania, Yanga mfuate tena AS FAR Rabat, JS Kabylie aje Tanzania. Tutaangalia japo kwa jinsi ambavyo msimamo ulivyo wa kundi B au kundi B, sioni mabadiliko makubwa kati ya Yanga na Al Ahly. Wale ndio kwa michezo ambayo wameicheza hii ya michezo miwili ya mpaka hivi sasa, ni timu ambazo zimeonyesha ushawishi mkubwa. Tazama Young Africans, tumesema kocha Pedro Goncalves alikuwa anasema kwamba anakwenda kutafuta ushindi. Mimi nilimuelewa kwa sababu moja, kwamba ile inaenda kumjenga mchezaji kisaikolojia, kwamba ukimwambia kwamba mchezaji kwamba mchezo tunaenda kucheza dhidi ya JS Kabylie ugenini, tunaenda kutafuta suluhu au sare, kwamba alama moja inatosha, Mwisho wa siku utawalemaza wachezaji, utawafanya kudumaa zaidi na utaenda utapoteza ule mchezo.
Sawa.
Ile ukiwajengea wachezaji mentality ya kwamba mchezo unaofuata tunahitaji kupata ushindi, basi watakwenda kupambana. Tazama jihadi ambayo alifanya Yanga. Kila mtu alibaki anashangaa. JS Kabylie wenyewe hawakutarajia kile kitu.
Very sure.
Walikuwa wanapigia hesabu kali kwamba Yanga anapokuja hapa lazima aache alama zote tatu, na ndio maana unashuhudia dakika 90 zinatamatika, fujo zimekuwa nyingi, jazba kwa mashabiki, wachezaji pamoja na benchi la ufundi la JS Kabylie hawakuwa wamejiandaa kwa matokeo ya namna ile, na kuonyesha kwamba walijipanga kupata ushindi. Kwa hiyo kwa kundi B tukilitazama, sitarajii mabadiliko makubwa.
Yeah, sure.
Nategemea National Ahli amalize juu, pengine hata Yanga anaweza kamaliza na ikawa surprise, si ndio? Kwa jinsi ambavyo
Na nadhani game dhidi yao ile ya pale Cairo ndio inaweza ikaanza kutupa picha.
yes, yeah, ndio maana nikasema ni ikiwa kishacheza mchezo walau mmoja, Yanga ameenda Cairo amecheza na Ahli, matokeo yake yatatupatia taswira kamili ya kundi B.
Tuweke sawa, Alois Sagara ni Young Africans pekee katika ardhi ya Tanzania hajafungwa mchezo wowote wa ligi ya mabingwa barani Afrika katika michuano ya CAF, lakini pia hajaruhusu goli.
Yeah. Yes. Yes.
Yaani timu zote zisharuhusu goli. Simba karuhusu goli 3, moja dhidi ya Petro Atletico, 2 dhidi ya Stade Malien.
Yeah. Azam karuhusu tatu pia.
Azam karuhusu goli 3,
Tatu. Kapoteza mbili kwa Union Maniema Union, kapoteza nyumbani dhidi ya Wydad bao 1.
Miniema kule Kongo goli 1. Singida Black Stars 2 kule CR Belouizdad, na huko amekuja akaruhusu tena goli lingine, maana yake ameruhusu magoli 3.
Yes. Jana karuhusu tena bao 1.
Kwa hiyo pale kwenye average unaweza ukasema ni magoli 2 tayari kashafungwa.
Yeah.
Kwa hiyo ni Young Africans pekee ambaye hajaruhusu goli katika michuano hii ya CAF, lakini pia hata ukiangalia kwenye kundi lao ni Yanga pekee ambaye hajafungwa.
Yes.
Al Ahly kafungwa, alifungwa moja.
Kwa maana ya kuruhusu bao dhidi ya JS Kabylie.
Al Ahly alifungwa moja dhidi ya JS Kabylie, akafungwa moja dhidi ya FAR Rabat jana.
Yeah.
FAR Rabat huyo ameshafungwa goli 2 tayari. JS Kabylie ameshafungwa goli 4. Sio, unanielewa eh?
Yeah, yes.
Kwa hiyo ni Young Africans pekee ukiangalia kwenye kundi B alilopo, yeye ndo ambaye hajaruhusu goli. Yaani kama unajua hii surprise tuliyoiona hapa ni kama hiyo tunaenda kuisimulia kuhusu Simba Sports Club na group ambalo wako nalo.
Yeah.
Tutaenda kuzungumza.
Yes. Unajua Florence, Yanga wanapaswa kwanza wajisifu kuwa kwenye kundi gumu kama lile. Linasemekana ni kundi la kifo. Kwa sababu, kwa nini niseme kwamba wanapaswa kujisifu? Ili Yanga awe au atamkike kwa ukubwa zaidi.
Sawa.
Ili Yanga adhihirishe ukubwa wake au kuelekea Yanga tunasema kwa kwenye process ya ukuaji, si ndio?
Yeah.
Hawezi ukamlinganisha na Al Ahly, huwezi ukamlinganisha na hata Simba mwenyewe kimataifa anazungumzia, si ndio? Kwenye ukuaji wake anapaswa kudhihirisha ukubwa kutokana na michezo migumu ambayo anakutana nayo. Tazama kundi lao lile, ikitokea Yanga amemaliza kama kinara wa kundi B, kwamba Ahly akamaliza chini ya Yanga na vilabu vinginevyo kwa AS FAR Rabat pamoja na JS Kabylie, Yanga atakuwa anatamkika kwa ukubwa zaidi kwamba msimu wa mwaka 2025 26 Yanga alipangwa kundi B akiwa na vigogo barani Afrika watatu, JS Kabylie, AS FAR Rabat pamoja na Al Ahly, lakini Yanga alimalizwa akiwa vinara.
Yeah.
Kupitia mchakato kama huo ndio Yanga itaanza kutamkika kwa ukubwa zaidi, kwa sababu amepita kwenye, wanasema ili dhahabu iwe, yani ili dhahabu iwe dhahabu na thamani kubwa ni lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo kundi B ni kama vile moto ambao Yanga anapita, akitoka pale anakuwa dhahabu.
Very sure. Kuna mtu ameniambia Young Africans ni TP Englebert Mazembe inaokuja. Kwa sababu TP ndo najua ndo timu ambayo ilikuwa inatoka ukanda wetu huu wa, nichukulie tu hili ukanda wetu huu wa watu ambao tuna rangi nyeusi uliokuja kuongeza challenge au kuja kuleta challenge kubwa kwa upande wa Waarabu, kwa sababu Waarabu walikuwa wameshadominate sana soka la bara la Afrika.
Yes. Yeah.
Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Yaani wao ndo walikuwa hivyo. Yaani kilikuwa ni kile kipindi ambacho ukiambiwa tu umepangiwa Al Ahly, ujue utapigwa ndani, utapigwa nje. Ukiambiwa umepangiwa Zamalek, utapigwa ndani, utapigwa nje. Sijui Wydad, sijui Raja. Yaani hayo ndio yalikuwa maisha ya soka la bara la Afrika.
Yes.
Alivyokuja TP Englebert Mazembe akaja kuondoa ule huo utawala mpaka akaenda kuwa bingwa wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Utawala, yeah.
So unaelewa vizuri?
Yes. Yeah.
TP ikawa moja ya timu ambayo ni tishio. Yaani ukisikia unaenda kukutana na TP Englebert Mazembe unaogopa. Waarabu wenyewe ule utawala wao sasa, yani kuna namna ambavyo kwenye 100% za kutudominate zikaanza kupungua. Si unanielewa vizuri?
Yeah.
Sasa TP ameenda na Moise Katumbi, hao issue za kisiasa zikaingia hapo katikati, hatimaye timu ime downfall.
Kapitia downfall, kashuka.
Sasa Kuna watu wanaiona kama Young Africans ni TP Englebert Mazembe ambayo nyingine inakuja, na hii ni kutokana na ushawishi ambao Yanga anatuonyesha.
Yeah. Yes.
Yaani unajua huwa tunasema hivi, hata mgonjwa fulani anaugua ugonjwa fulani anakuwa na elements au tunasema symptoms kwenye issue za biology, ya kwamba anakuwa na symptoms fulani, labda sijui anapata homa, anatapika, sijui kichwa kinauma na vitu kama hivyo.
Yeah. Yes. Yes.
Then ndo tuna realize kwamba huyu bwana kwa namna ambavyo ulivyo hizi dalili, unajua kuna mtu ukimuelezea tu ana experience, mtu ambaye ameishi miaka mingi kidogo, ukimwambia bwana hizo dalili hizo sio nzuri, hebu nenda ukapime, itakuwa typhoid hiyo, si unanielewa?
Yeah. Yeah.
Yep. Na kweli ukienda kupima unaona ni typhoid.
Unakuta typhoid.
So nimetulia na maneno hayo ili iwe wepesi kwa mtu kunielewa kwamba symptoms au elements ambazo wanatuonesha Young Africans ndizo ambazo TP Englebert Mazembe alianza kuzionyesha mpaka akaenda akawa bingwa wa michuano ya klabu bingwa na kuwa moja ya timu tishio kutoka ukanda wetu huku kwenye bara la Afrika.
Na yes. Unajua alivyodondoka TP Mazembe ni kama vile kijiti chake alimwachia Mamelodi Sundowns. Hapa nazungumzia upande wa COSAFA ambaye anatoka Mamelodi Sundowns, lakini kwa upande wetu huku sisi na kina TP tunasema ni ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kwamba baada ya kudondoka kwa TP Mazembe aliyekuja kurise ni Mamelodi Sundowns, akaanza kuwa challenge wale vigogo kutoka Afrika Kaskazini. Unakumbuka kuna kipindi Al Ahly amepasuka bao 5. Ilikuwa si ngumu, ilikuwa si rahisi kuamini kwamba yes, ilikuwa si rahisi kuamini kwamba timu kama Al Ahly inaweza ikapasuka mabao 5.
Tano ilikuwa ni 5-2 nadhani. 5-2.
Sasa unachokizungumza kwamba Yanga ana vile viashiria, ana zile small details kwamba anaweza kuja kuwa miongoni mwa vigogo kutoka ukanda wetu ni sahihi zaidi, kwa sababu njia ambazo anapita Yanga. Na cha kufurahisha zaidi, kuna mwaka tu, mwaka juzi kama sio mwaka jana, nadhani mwaka jana walikuja kujifunza TP Mazembe walikuja kujifunza kwa Yanga kwamba ina maana wamekubali ya kwamba hivi sasa kuna vitu ambavyo Yanga wanavitenda sisi hatuvifanyi, ngoja tukapate somo, tupaswe na sisi kufanyaje, kujiboresha zaidi.
Yeah, nakumbuka.
Kwa hiyo ulichokizungumza Florence uko sahihi.
Bwana mtazamaji wa Data Sports, tunaendelea kuyatazama yale ambayo yamejiri weekend hii. Mimi pamoja na Rosie Sagala. Rosie, hiyo siku ndo ndugu zetu wenye haki ya matangazo, matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam FC nao pia walikuwa na mchezo mwingine ambao walipoteza.
Yes.
Actual ilipata nafasi ya kufanya marejeo ya game.
Yeah.
Sasa siku hiyo tulikuwa tumetingwa, alikuwa anacheza Yanga pamoja na Azam at the same time.
Azam kwa muda mmoja.
Yeah. Kwa baadaye nilipopata muda sana nikawa namwangalia Azam, alicheza kwa ubora mkubwa sana.
Yes.
Alitengeneza nafasi nyingi sana. Sasa moja kitu ambacho kinauma kwenye mpira ni mfanye matukio mengi muhimu uwanjani kuliko mpinzani wenu, afu mpinzani wenu afu ndo
Apate matokeo. Unajua ukizungumzia Azam, kwanza mimi nilivyomwona wanamchukua kocha Florent Ibenge, nilisema hii ndio kete ya ushindi ya kwanza ya Azam. Kwa sababu gani? Ni kocha ambaye ana uzoefu na soka la Afrika. Ni kocha ambaye mazingira haya ya ushirikisho, klabu bingwa sio mgeni kabisa. Ni kocha ambaye anajua kuiendea michezo kwenye michuano hiyo vizuri kabisa. Kwa hiyo ule mchezo wa kwanza ambao Azam alikubali kichapo cha mabao 2-0 akiwa ugenini mbele ya Maniema Union, sikutarajia kwanza matokeo kuwa vile. Nilikuwa natarajia Azam akatafute ushindi, basi ikishindikana walau alama moja. Mchezo unaofuata dhidi ya Wydad akiwa nyumbani anaruhusu bao 1. Inakuonesha kwamba kocha alifanya study nzuri kwenye mchezo uliopita, maana kwa ubora aliokuwa nao Wydad na ukiwalinganisha Union Maniema Union ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa nini kwa Union Maniema aliruhusu bao 2 huko karuhusu bao 1? Ni kwamba kocha alifanya case study nzuri. Azam alitengeneza nafasi wakashindwa kuzitumia, na hiyo ni moja ya hasara kubwa sana unaposhiriki michuano ya kimataifa, shirikisho au hata klabu bingwa. Usipotumia nafasi, mpinzani wako akapata walau nafasi moja mchezoni, atakuadhibu. Nilishai kugusia hapa mchezo wa Simba dhidi ya Petro de Atletico. Simba aliweza kupiga shuti moja on target. Petro alipiga mashuti mawili, lakini Simba alipiga mashuti mengi zaidi kwenda langoni, total shots kwenda langoni kwa Petro la akupata bao.
Oh, Petro Atletico.
Petro alipiga mashuti machache zaidi ila alipata bao.
Goli moja ya.
Inakuonesha kwamba michuano ya kimataifa, shirikisho pamoja na klabu bingwa, ni michuano ya hesabu. Yaani watu wanacheza kwa malengo. Sasa mimi ninachokiona kwa Azam FC ni kwamba labda kocha anawapa game plan nzuri, anakuwa na mipango kazi mizuri, lakini shida inakuja kwenye utekelezaji, kwenda kutimiza yale malengo ambayo mwalimu amewapatia, yale majukumu ambayo Florent Ibenge amewapatia wachezaji wake, inakuwa ngumu, na tunashuhudia kitu kama hiki ambacho kinatokea kwao.
Very sure. Hapo hapo ulipozungumzia matukio tunaenda kwa mnyama Simba. Kwenye mechi ya jana nadhani issue ya matukio nao pia ndio ilikuwa ni issue iliyoamua mechi. Yeah, just Incidents muhimu tu ndizo ambazo zinaenda kuamua mechi.
Yes. Yeah.
Mimi kwenye analysis yangu ya game ya Simba niliweka kwamba matukio muhimu, yani ikishakuwa transition games, wote waliingia wanataka kushinda, maanake hamna atakayejilinda sana.
Yes.
Si unanielewa?
Yeah.
Wote mtafunguka. Mkifunguka kuna baadhi tu ya vitu ambavyo mnapaswa kuvizingatia. Moja ni baadhi ya zile moments muhimu mnazozipata. Corner, sijui free kicks, counter attacks, sio unanielewa vizuri eh?
Counter attack. Yeah.
Kwa ukiangalia hata Stade Malien walipokuwa wakipata mpira ndi wanapiga pasi ndefu.
Yeah.
Yaani mipira yote ilikuwa inaenda mbele. Ulikuwa muone Stade Malien anakaa na mpira nyuma, anaenda mbele.
Yes.
Alikuwa ana notice vitu viwili. Huyu kashafunguka. Nikipata mpira nikasema nipige pasi huku nyuma, atarudisha structure yake nzuri ya kujilinda.
Yes.
Itakuwa shida kwa mimi kwenda kumfungua. Kwa nikishapata mpira tunapiga pasi ndefu kwenda kumfuata. Tukishamfuata tutakutana na mambo mawili. Atuzuie au tukute structure yake bado ya ulinzi haiko well organized.
Yeah.
Tutafaidika na vitu vichache. Tutapiga mashuti au tutapata mipira iliyokufa. Rejea ambacho kilitokea. Goli la kwanza lilitokea pembeni ya uwanja.
Yeah.
Kapigwa mpira aerial balls, mchezaji wa Simba alikuwepo Nangu, alikuwepo Mligo pamoja na Rushine Rock. Wote kila mmoja kama vile anamsubiria mwenzio kwamba hebu wewe ruka, mimi nitaruka pia.
Yes, wakategeana.
Jamaa ameruka, akamkuta mpira, akamkuta mchezaji mwingine yuko onside, kaeka chuma ya kwanza. Inakuja mpira wa kona. Yaani zile sasa ndo moments muhimu ambazo zinaenda kumaliza mechi. Mpira wa kona umepigwa, akasogea mbele, wachezaji wa Simba kama vile wanajifikiria. Moja ya sheria nzuri kwenye mpira, utakiwi kuusubiri mpira.
Yeah.
Yaani trust me, kuna timu nyingi zimefungwa magoli kwa sababu ya kuusubiri mpira. Ukiangalia hata lile goli alilofunga la pili Stade Malien, ni kama vile kuna mchezaji wa Simba nadhani alikuwa yani anausubiri sasa mpira uje kwenye engo yake yeye ndio aruke.
Kichwa ya ndo aucheze.
Mchezaji wa Stade Malien aka overtake akapiga kichwa, mpira ukaingia kambani.
Ukaja nyavuni.
Kwa hiyo moments muhimu kwenye game kama hizi za Champions League ndizo ambazo huwa zinaamua mechi. Kwa watu ukija kwa Simba, shoots 14. Jana tulikuwa tunapiga takwimu hapa na Hassan.
Yes.
Shoots 14 Simba alipiga.
Alipiga.
Shoots tatu kama so tatu mbili zilienda on target. Sinaelewa, na moja ndio hiyo ikazaa goli.
Ya Neo Maema.
Big chances Simba alitengeneza chances chache sana, na hizo hizo chache bado alishindwa kuzitumia.
Yes.
Si unanielewa?
Unajua ukitazama Simba, huu ni mchezo wa pili mfululizo. Wanatengeneza chance. Tena nyingine ni big chances. Kama jana nimeshuhudia tatu. Jonathan Sowah alikuwepo miongoni mwao, akapoteza nafasi kubwa. Tena ndo anaingia tu. Chini ya dakika 10 tangu anaingia, anapata nafasi kubwa, ni yeye na mlinda mlango.
Yeah.
Anafanya maamuzi mabovu. Yaani Simba wakitaka kuanza kujilaumu, kuna element kama tatu za kugusia. Utaanza na kocha, utakuja kwa wachezaji, lakini pia na hii misuguano ambayo inaendelea kwa viongozi wao. Hizo zote ni elements ambazo ukiziweka zinakuja na negative effect kwa matokeo ambayo tunaona Simba wanapitia hivi sasa.
Yeah, very sure. Very sure.
Yaani ukitaka kuichambua Simba inabidi kwanza ugawanye kwenye makundi matatu, kwamba kwenye eneo la benchi la ufundi wana lawama zao na wana mazuri yao pia. Wachezaji wana lawama zao na wana mazuri yao pia. Viongozi pia wanapaswa kuangaliwa kwa jicho jingine. Sio tunaangalia tu kwamba wachezaji wameingia kiwanjani, benchi la ufundi.
Very sure.
Hapana, Simba tuki breakdown, tuna breakdown kwenye maeneo matatu. Yaani ukitazama ni lawama
Kwa tunashindwa tuanzie wapi kwa Simba kuwaelezea?
sasa
Kwa sababu umezungumza vizuri, yani kwa sababu kwenye uongozi kuna matatizo, kwenye benchi la ufundi pale ndo usiseme, kwa wachezaji ndo yeah.
yes. Wachezaji kiwanjani vile vile. Mambo ni mengi sana upande wa Simba. Sasa wanapaswa kutuliza akili kwa sababu kuna gap size. Bahati nzuri ni kwamba kuna gap kuitafuta Januari 22 23, wakikaa chini wakaenda na kauli mbiu yao ile ya nguvu moja, watasolve vitu vingi sana, na pengine wanaweza karudi kwa taswira tofauti wakatukumbusha msimu wa mwaka 2022 23. Simba wakati kama nyakati kama hizi hana alama yoyote, ndio kama hivi.
Alikuwa na pointi 0.
Mwisho wa siku Raja Casablanca anamaliza akiwa kinara na alama 16, Simba akamaliza wa pili na alama 7. Sijui unatazama kitu kama hicho kwamba mnyama akitulia vizuri, akatuliza akili, basi anaweza akatukumbusha msimu uliopita 2023 22 23 alifuzu kati ya wengi ambao alikuwa anasema mnyama hana nafasi, akamaliza nafasi ya pili, chini yake akawacha Vipers pamoja na Horoya. Kwa hiyo wanapaswa kutulia, kujipanga upya, kuiendea michezo iliyosalia hapa nyumbani pamoja na ile ya ugenini.
Ororo, yeah. Tumalize na Singida Black Stars. Mimi ni moja ya timu ambayo Siwezi kuidai chochote Singida.
Yeah.
Yaani wamefanya kwanza, wamefanya kwa uwezo wao, labda quality ya wachezaji walionao pengine ndio inaweza ikawa ina wajaji sana, kwa sababu mna wachezaji bora na ambao wana experience. Unamtaja Chama, unamtaja Khalid Aucho, ni wachezaji wawili ambao hao wawili tu kwanza ni game changer.
Khalid Aucho. Yeah.
Yaani kwangu mimi Khalid Aucho ni mchezaji ambaye anaweza akaiamua mechi pia, kwa maana kupitia pasi zake tu na ile game vision yake alionayo.
Yes. Yeah.
Ukija kwa Clatous Chota Chama, the same, ni game changer naye pia. Ni playmaker pia mzuri wa timu, sio nani?
Yes.
Ndio Max Factor player. Lakini tunarudi ya kwamba mnaweza mkawa nyie wawili ni bora uwanjani. Vipi kuhusiana na wale wenzenu ambao mko nao? Sawa, wana akili ambayo nyie mko nayo?
Yeah.
Sawa, inaweza ikawa ni swali moja zuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi malengo ya Singida, kwanza wamefanya kile ambacho wengi hatukukitarajia sana, kwamba wamefika mpaka hatua ya makundi.
Yes. Makundi.
Yes, hata Simba Sports Club alivyoanza hakuanza tu moja kwa moja akapitiliza akaenda mpaka hatua ya robo finali. No, hichi kitu huwa ni mchakato, si unanielewa?
Yes. Ni progress process ya.
Yani leo unaishia makundi, kesho kutwa utaishia nafasi ya tatu, kuna siku utapanda mpaka nafasi ya kwanza, utaenda hatua ya robo finali.
Yeah.
Kwa watu ukimwangalia Hersi, mimi huwa nawapa mfano mzuri sana. Timu yake ilivyoanza ikatolewa raundi ya kwanza mara mbili, baadaye ikaenda mpaka hatua ya finali CAF Confederation.
Kombe la shirikisho.
Baadaye imetoka wakaja wakamaliza robo finali. That's all. Yaani baada ya michuano kuisha unakuwa unajifunza kitu kipya kwamba bwana, kumbe tukienda ugenini hivi tunapaswa kufanya hivi, tukienda hivi tunapaswa kufanya hivi, hizi game tunapaswa tuzipigie hesabu hii.
Yeah.
So siwezi kuwalaumu sana, mimi nawapongeza.
Yes, mi pia naungana na wewe. Singida akifanya kuishia hata kwenye hatua ya makundi sitowalaumu kwa sababu ni kwa mara ya kwanza wamefuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na hawana muda mrefu, kwa hiyo hatuna cha kuwadai.
Yore, tunakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa hapa moja na sisi. Mimi pamoja na Luis Sagara hapa tumeyazungumza yote ya kimichezo. Mr. Paco anasema alihuzunika sana kuwaona Arsenal wanapata draw mbele ya Chelsea afu Moisés Caicedo akipata kadi nyekundu. Anyway, happy birthday to me. Karibu tena ndani ya Data Sports.